Jukwaa ni moja tu, kila siku ni lile lile, Zamaradi TV channel namba 413. Mimi ni Faudhia Simba, nipo na hii ni The Coffee Club.
Dazu. Kwenye The Coffee Club tuna segmenti zetu hizi mbili ambayo ni Sip and Chat.
Mbili.
Hiyo Sip and Chat inahusiana na mambo ya mapenzi, elimu ya maendeleo, yani mambo mbalimbali.
Yes.
Na tukija kwenye Brew of the Day ni misemo ya siku ambayo hiyo kuna kuelimishana, kufundishana, yani mambo fulani hivi ambayo unaweza pia ukapewa ya kujengana, ya kupata hafueni ya moyo.
Ndio. Mengi ya kujengana.
Kuna misemo ambayo itakutuliza moyo wako ya.
Yes. Itakupeleka vizuri na moyo kwa baridi. Okay, hiyo ni The Coffee Club. Kabla hatujapoteza muda, tuanze moja kwa moja kwenye Sip and Talk.
Kwenye Sip and Talk yetu ya leo, tulia nikuonyeshe mambo.
Mbona leo kidogo umeenda haraka haraka hivi?
Ukiona hivyo jambo la heri. Jambo la heri siku zote linaenda haraka haraka. Si unajua riziki kudondokea ndugu yangu, haisubiri.
Ngoja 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 nikae vizuri nisikie.
Kaa vizuri tu hii riziki yangu.
Kunani?
Watu na ndoa zao mjini. Unajua nini? Mimi ningependa kupigwa ile nyimbo ya Kassim Mganga.
Ipi?
Kassim Mganga ile nyimbo yake ya ndoa.
Usijitaka harusi kwa pupa.
Usijeitaka harusi kwa pupa.
Usije ukaona talaka.
Sasa kwenye Sip and Chat yetu ya leo tuna hiki kitu hapa. Kwa nini ndoa nyingi za siku hizi zinavunjika? Ila mimi ya kwangu inadumu. Hata haijavunjika. Ipo.
Lele lele.
Mimi si king'ang'a.
Unang'ang'ania.
Mwenyekiti wa King'ang'a aka MD.
Hapo kidogo nimestaki hapo. Kwenye huo mwenyekiti.
Mwenyekiti wa ving'ang'a.
Hapo kidogo kama vile sijaelewa, yani ina maana wewe ndio unawafundisha wote ambao wanahitaji kusoma sasa hivi.
Mwenyekiti, si unajua kazi za mwenyekiti? Mwenyekiti si ndio?
Anaongoza wote.
Kwa hiyo wewe labda nitakupa ukatibu.
Mimi sitaki.
Mimi unajua kitu gani Fao nikwambie? Ndoa nyingi zinavunjika kutokana na kutokuwa watu wavumilivu. Pia hali ya maisha. Unajua hali ya maisha nayo inaweza ikafanya ndoa ikavunjika.
Ndio.
Kuna muda sisi wanawake tunavumilia sana, leo mume wangu kakosa, nimekuvumilia, kesho kakosa, ile hali inaenda inachosha. Hiyo tukubali, tukatae.
Tukatae.
Ile hali inafikia muda unachoka. Tena kwa sasa hivi utandawazi pia unachangia. Mtu anaona mara watu wameenda Dubai, mara watu wameenda Paris, mara mtu sijui kaenda kisiwa gani, mara anatamani yale maisha.
Anatamani yale maisha.
Na yale maisha atayapataje wakati mme wake pangu pakavu?
Ndio.
Kwa hiyo inatokea sasa anaona acha tu nitoke nikatafute ambaye anaweza. Na ndio maana ndoa nyingi sana zinavunjika kutokana na hali ya maisha. Mimi naona hali ya maisha inachangia sana ndoa kuvunjika.
Ndio.
Tukiachana na hii mwanaume kuchepuka, sijui nini, yani kuna matatizo mengine mtu anaweza kuvumilia, lakini kiini cha ndoa nyingi kuvunjika, hali ya maisha. Mtu atasema siku ya kwanza anavumilia, siku ya pili anavumilia, ataenda atachoka.
Na kuvumilia sasa hivi watu wengi kidogo kama vile wamekuwa hawawezi kuvumilia. Ukiangalia zamani, kwa nini wazazi wetu walikuwa wanavumiliana? Ina maana sasa hivi vijana wengi sasa hivi tuna vichwa kidogo ambavyo vimechachuka kidogo.
Uvumilivu unahitaji moyo.
Kwa sababu wazazi wetu zamani walikuwa wanaweza kuvumilia tena kwenye kuozeshwa kwao walikuwa hamuonani, hamtambuani, unashangaa tu umewekwa ndani, unaletewa mume.
Vichwa vya panzi. Wewe unaona hiyo ni sawa?
Ilikuwa sawa kwa kipindi kile kwa sababu ndoa zimedumu sana kipindi kile, kwamba hamchukuani wengi wajuaji. Sasa hivi na mtu anaweza kukupenda wewe Dazu, nampenda yule mwanamke kwa sababu anaongea sana nini, ile ndio type yangu. Sasa unashangaa yule ambaye ni type yako hauendi kukaa naye, haudumu naye. Tofauti na ile zamani ilivyokuwa kwamba unaozeshwa na mtu ambaye haumjui, lakini unaweza ukadumu naye miaka mingi zaidi, huenda mkazikana. Lakini sasa hivi yale mambo nini hayapo, yani ni kama vile tunatamaniana, tunaikana ndani kama pambo la nyumba, alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa tafalani. Kingine ni ile kuiga kwamba Dazu ameolewa,
Mihemko, ndoa za mihemko hizo.
mimi hadi leo sijaolewa, niko nyumbani au labda nimepanga nahangaika nini nini, sijai kuvaa shera, natamani nije kuolewa kwa haraka ili tu nije kulivaa lile shera. Kuna mwingine anataka tu kuolewa mradi atoe nuksi, yani atoe Ile nuksi kwamba nimeolewa.
Ndoa za mihemko hizo. Wewe nani kakwambia kwamba usipoolewa una nuksi? Wewe fa hapo una nuksi?
Imani za watu ndo ziko hivyo.
Hamna kitu kama hiko.
Mimi kama Faudhia Simba najiona hapana.
Yaani mimi ndio maana nachosema usiolewe ndoa ya mihemko. Ndoa ya mihemko siku zote italeta changamoto.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Uliolewa kwa ajili ya kitu fulani.
Mhm.
Mwisho wa siku ukiingia huko ukakosa hiko kitu, lazima ndoa ishike. Kwa hiyo jipange, kuwa tayari.
Mhm. Mhm.
Wanasema haijalishi utaolewa muda gani. Jamani, hata vibibi vinaolewa siku hizi.
Mhm. Ndio.
Si unaonaga hata kwenye mitandao kibibi kimejiokotea kijana wake, kijana kama Jefu, unambeba, unaingia naye ndani.
Kuna klipu moja ilitamba hiyo, mkaka anamuoa mbibi alafu mkaka analia sana kama amemuoa mzee, alafu watu wakasema bwana ameakanyaga.
Analia sana kwamba haja akanyaga huyo, kuna kitu chake kapata target.
Ah, kakipata.
Yaani siku hizi tunaenda na target. Jua target yako iko wapi kwenye lengo lako.
Mhm, kwenye lengo lako lile ambalo wewe.
Na ndio maana unaambiwa hivi kwenye ndoa usinani sana, usiolewe sana kisa unampenda mtu. Yaani sio kwa sababu mimi nakupenda sana Fau basi niolewe tu kwa kuwa nampenda sana Fau.
Ndio.
Hapana, ndoa ina vitu vingi sana. Na ndio kwenye hivyo vitu usipokubaliana navyo mwanzo, jua ndoa yako lazima itashika.
Mhm. Ndio.
Kumbuka kwenye ndoa unatakiwa kuwa mvumilivu kwa hali yoyote. Mume wako akipanda, akishuka, vumilia.
Unashuka naye. Mhm.
Kwenye ndoa jua wanaume wanasemaga asilimia kubwa wanaume wadhaifu.
Mhm.
Atatoka na wanawake wengine hivi na hivi. Je, utaweza?
Wewe itabidi umfichie siri tena.
Utaweza kuhimili hilo jambo? Ufikirie. Yaani tatizo la mwingine anaingia kwenye ndoa, yeye anachokifikiria yeye kwamba mimi naolewa na huyu mtu ninampenda, tunaenda kuendesha maisha, tunalala hivi. Hawazii kwamba kwenye ndoa kuna vitu vingi vinazuka kwenye ndoa.
Mhm.
Kwenye kuzoeana tu, ile kitendo cha kuzoeana tu, mwisho wa siku waga kinaleta tafrani.
Ndio.
Si nishakuzoea Fau, wewe ni mke wangu, upo ndani, nishakuzoea. Kwa hiyo nikitoka nikirudi nitakukuta.
Mhm.
Lakini mtu afikiri kwamba kwenye ndoa nitaenda nitamzoea Fau, na inabidi nikimzoea Fau nijue jinsi gani ya kuishi naye.
Mhm. Ya kuishi naye.
Hivyo mwisho wa siku ndoa huwaga zina nani. Tukija kwenye swala la pesa, pesa ndio huwaga ni chanzo kikubwa sana.
Cha amani.
Unajua sisi wanawake tunavumilia, lakini mwisho wa siku huwaga tunachoka kiukweli.
Hivyo wanawake mshawahi kuchoka?
Kwa nini usichoke?
Mi naona kama vile wanawake hatuchokagi.
We unachoka?
Yaani kwamba kuna, yani inategemea sana kwamba kuna muda unaweza ukamshawishi mwanamke mwenzio, au mimi labda nikawa nimependa nikashawishiwa, wewe toka toka toka, mwishoni akanikuta makubwa zaidi ya yale, alafu nikabaki tena na sura yangu.
Hapana. Ehe. Nikwambie kitu Fau. Kwa nini unachoka? Kutokana na hali ya maisha. Fau, huwezi kila siku ya Mungu maisha ni hayo hayo.
Haya, haendi mbele ya nyuma.
Hayabadiliki. Yaani ni hayo hayo. Leo ugali bamia, kesho ugali bamia, kesho kutwa ugali bamia, mmebadilisha wali bamia. Yaani hivyo.
Mm.
Mwisho wa siku utachoka. Na ndio maana kama nilivyokuambia, utandawazi pia unafanya watu wengi kutoka kwenye ndoa zao. Kwa sababu ana imagine maisha ya nje.
Mm.
Hajui huyo mtu wa nje yale maisha yamekuwaje. Na kuna mwingine anatamani
Ahe. Maisha ya mwingine.
maisha ya mwingine. Mimi natamani vile Fau huwa unavyopendwa na mtu wako.
Mhm.
Wakati mimi mtu wangu ana aina yake ya kuonyesha mapenzi kwangu. Yaani anavyopendwa Fau siwezi nikapendwa mimi.
Mhm.
Yaani kila mtu ana ile staili yake ya kumuonesha mtu the way anavyompenda. Mimi nakupenda wewe Fau, siwezi kufanisha mapenzi yangu ninayokupenda wewe na sawa na mapenzi ninayowapenda wazazi wangu.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwenye mahusiano, kwenye ndoa, huwezi kufananisha ndoa ya Fau na ndoa ya Zuu.
Na wengi itabidi watambue kwamba kwenye mapenzi haya ambayo watu wengi sana huwa wanaangalia, wengi huwa hujua anatazama yale mapenzi ya mtandaoni na sio mapenzi halisia.
Na wengi wanapenda mapenzi ya isidingo, ya mapenzi ya Kifilipino.
Ya kuigiziana.
Unakuta mtu ana complain, anaweza kuambia hivi, labda unajua nini, mimi mume wangu anipigiagi simu. Wewe, hiyo sio namna yake ya kukuonyesha wewe mapenzi kwake.
Yeah.
Kama kweli mimi nakupenda mke wangu kukupigia simu, hapana. Kila mtu ana namna yake ya kuonyesha mapenzi kwa mtu wake.
Kuna namna nyingine. Mhm.
Kwa hiyo inabidi umsome mtu wako, useme huyu mtu wangu staili yake ya kunionyesha mapenzi ni hii.
Ni hii.
Siwezi kuwa mahusiano yangu mimi hayawezi yakawa mahusiano ya Fau. Ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Wewe kubaliana, na ndio maana tunaambiwaje, kila mtu atafute chizi lake anayolimudu.
Akae nalo, aling'ang'anie.
Ehe, na mimi nina chizi langu nimelikubaliana nalo, basi naling'ang'ania. Na wewe tafuta chizi lako. Kama chizi lako unalimudu, ya nini ukahangaike na mapenzi yanaonyeshwa mtu mwingine?
Kwa mnang'ang'aniana, mnashikiliana.
King'ang'a, king'ang'a.
Sasa mkichukuana hivyo, lakini wakati mnajuana tabia nini nini, na yenyewe pia
Kujuana tabia?
bado mtaachana tu.
Yaani kivipi?
Yaani hiyo kuchukuana, yani kwa kung'ang'aniana, kila mtu kumtambua mwenzie nini nini, bado.
Yaani wanavyosema kwamba mkijuana tabia, yaani kujuana tabia kunaweza kukasaidia mkavumiliana madhaifu yenu. Kwamba mimi sina kujua madhaifu yako, sinayajua, na nimekubaliana na madhaifu ya Fau.
Mm. Yes.
Kwa hiyo mimi nitacheza na madhaifu yako kwamba Fau ana tabia hii na hii, mimi naimudu.
Mm.
Na ndio maana wanasema umpate mtu ambaye utakubaliana naye kwa madhaifu yake.
Mhm.
Usipoweza kudili na madhaifu ya mtu, hapo lazima kuwe na mushkila.
Yes.
Yaani ni sawa sana na urafiki. Urafiki tu wa kawaida. Mimi na wewe Fau tusipokubaliana madhaifu yetu, hatuwezi kudumu.
Hatuwezi kuwa pamoja, yes.
Ila mimi ni kweli.
Lazima umsome mtu tabia yake.
Nikijua Fau ana tabia zake hizi na hizi, na mimi naweza nikacheza na tabia za Fau. Fau mimi nina tabia hizi na hizi na hizi, Fau anaweza akacheza na tabia zangu. Hapo nikwambie no matter what mtadumu. Ila ukishindwa kucheza na madhaifu ya mwenzako, lazima matatizo hamwezi kufika popote my dear.
Mhm. Hamna kitu ambacho kitatokea.
Yaani nyinyi tuandae talaka tatu.
Au ni vile kwamba sasa hivi kama vile udogo tunauanza kwa yani ukubwa tunauanza tukiwa wadogo. Yale mambo makubwa yale tunayatamani tukiwa wadogo, na ndio maana ndoa nyingi zinakopo hazidumu, kwamba mtu kijana hajajipanga vizuri nini nini, kamchukua tu mwanamke wake akasema, jamani ndugu zangu, mimi nataka nioe, ili mradi sitaki kufanya hiki, sitaki kufanya hiki.
Na siku hizi na ndo maisha ya sasa hivi.
Kizi, yani mtu anataka, anaona kuoa ni kama kukizi haja za mwili wake, wakati kuoa kuna kitu kikubwa mule ndani zaidi ya lile neno ndoa ambalo yeye analisikia.
Sasa nikwambie hapo inatokana na nini?
Mm.
Wengi wanajidanganya ile sina nalala naye naamka naye ile. Si unakuwa naye kila siku?
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Unapata yani unakidhi mahitaji yako yote.
Ah.
Kwamba mimi sina shida ya kula, sina shida ya nyumba, sina shida ya nini, sina shida ya nini, vyote navipata kwangu.
Ah.
Na ndio maana mwisho wa siku wanakurupuka kwenye ndoa na zinawashinda. Olewa ukiwa tayari. Sema kwamba mimi sasa hivi nipo tayari kuachana na upuuzi wote.
Mm. Yes.
Na nipo tayari sasa hivi kudumu kwenye ndoa yangu. Huyu ni mtu wangu. No matter what.
Mhm.
Awe na tatizo lolote, awe na nini, awe na nini, huyu ni mtu wangu.
Sio shoga yako huko ana umemwona kaolewa na wewe pia ukataka kuolewa, eh?
Ehe. Sasa unaolewa, hiyo unaenda kwenye ndoto za mwenzio, sio ndoto zako.
Wanataka kulipiziana. Watu wa sasa hivi wengi sana tunataka tulipiziane.
Kulipizia kwenye, jamani, kuna vitu vya kulipiza. Yaani kuna vitu vya kushindana, kuna vitu ambavyo hauwezi kushindana. Tukiongelea swala la ndoa, unashindanaje na ndoa?
Mhm.
Yaani wewe ukamforce, na ndio maana watu wengine unajua wanafosiwa. Yaani mtu anamforce kabisa mwanaume, nioe, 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 nioe.
Na ile ndo mbaya.
Mwisho wa siku akikuoa, akikurudia saa 8 za usiku wewe kubali. Akikurudia asubuhi kubali. Si umetaka ndoa?
Mhm.
Mimi kuna mtu alishaye kuniambia kwamba mtu wake aliforce ndoa, alivyoolewa.
Mhm. Mhm.
Siku hiyo mtu wake kamjia asubuhi. Kumjia asubuhi akamwambiaje? Si ulitaka ndoa?
Ndoa ndo hii.
Si nimeshakuoa. Aya, nini kingine unataka mama? Wewe hata nikikujia asubuhi, sema alhamdulillah, mume wangu karudi salama.
Mhm. Shukuru Mungu. Hapo ndo tunasema kwamba pale wanawake sisi tunapotaka heshima, yani kwamba ili mradi nimeolewa, kila mtu anajua kwamba Fau kaolewa, yupo ndani, Fau ameolewa, yupo kwake kwenye mjengo wake. Alafu huku sasa kumbe kuna vitu ambavyo navipitia kwa sababu mimi mwenyewe ndo niliiforce ile ndoa na sikuwa tayari.
Ndio. Uliforce ile ndoa ya.
Hiyo inakuja pia kukosi hata kwa pale sehemu ambapo kuna michezo ambayo Fau sijaimaliza, kuna mambo ambayo pia sijayamaliza.
Ndio. Ndio.
Yaani ujana una mambo mengi sana. Naweza nikawa, ndio maana kuna watu huwaga wanasema kwamba fanya vitu vingi sasa hivi ili usije ukatusumbua uzeeni, utakuja kutupa tabu sisi watu wengine.
Sana. Baadaye. Kuna wazee wengine jamani, wazee mtanisamee. Kuna wazee wengine ujana wao hawajapitia vitu, kwa hiyo wanavipitia sasa hivi.
Mhm. Ndo kama hayo.
Ndio shida. Ndoa nyingi jamani zinavunjika. Kuwa tayari kuolewa, kuwa tayari mvumilivu, beba madhaifu ya mwenzio, hiyo ndoa itadumu.
Mm.
Lakini ukisema mimi sijui nini, mimi sijui nini, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Kwa sababu gani? Inabidi kwanza kabisa ukubaliane na madhaifu ya mwenzio. Ukikubaliana na madhaifu ya mwenzio, lazima hiyo ndoa itaenda.
Mhm. Yes.
Kwamba nimeolewa, muda wangu wa kuolewa umefika, Mungu kaniletea mume, nimeenda kwenye mume wangu na nimeolewa nikiwa tayari.
Mhm.
Sasa wewe unaolewa kwa sababu tu Zuu kaolewa na mimi niolewe.
Mhm. Mimi dada yangu wakati anataka kuolewa, kila mtu alikuwa anasema hivi, huyu atadumu kweli kwenye ndoa huyu? Hivi mbona kama hayuko sawa, machepele nini nini.
Haya, unaona?
Na kweli alikuwa shida, kila ndugu alikuwa anasema hapa hakuna ndoa, atarudi huyu mwezi tu akikaa huko akijua ndoa iko hivi, lazima atarudi nyumbani.
Nasemaga watu hao nawaita watu wenye maono, wanajikuta wana maono na maisha ya watu.
Eh. Hata sasa hivi huu ni mwaka wake wa 7 nafikiri, kama sio ya 8 kwenye ndoa. Kila mtu anashangaa, hivi hiki ndo kile kichwa kibovu ambacho kilikopo tunasema kwamba hakiwezi kukaa sehemu na mtu yoyote, kwamba ni hivi amedumu,
Lakini si huyo kadumu. Kwa sababu ile ndoa ililetwa na Mwenyezi Mungu na yeye alikuwa tayari kuolewa, na kwamba nimeshaachana na mambo yangu, nipo na mume wangu, nitakubaliana na chochote kinachomuhusu mume wangu, madhaifu ya mume wangu nimeyabeba.
alikuwa tayari kwenda Nitayabeba mimi.
Sasa unakuta mwanamke mwingine kosa si kosa, ugomvi mpaka majirani. Kama yani unakuta mtu hasikii la mwazini wala la mnadi swala. Ukiulizwa wewe ulilazimishwa, ulishikiwa mkuku, ungetulia kama haupo tayari.
Alafu ndoa za sasa hivi zinahitaji usikivu sana.
Usikivu huo watu hawana.
Vichempati hivi tunafanya.
Yaani ni sawasawa na Fau, mtu anakwambiaje, mimi mme wangu yani aniletea hata zawadi. Lakini umemwona mme wake Fau, kutwa anamletea zawadi mke wake.
Kwa nampa.
Wewe umeanza mahusiano na mtu, toka umeanza naye mahusiano hajawahi kukununulia hata kisidilia cha 500. Hivi unategemea mtu atakununulia kwenye, yani mtu ambaye anatoa.
Saa subiri Dazu. Yeye atoi, je, mimi natoa?
Sasa hapo inategemea. Unajua sisi wanawake tumeumbiwa mwanaume sisi wanawake ni kama tunapokea.
Tunatakiwa tubadilishane.
Sisi wanawake asilimia kubwa ni wanawake wa kupokea. Mwanaume atoe, sisi tupokee.
Sasa huo ni ubinafsi kwetu sisi ambao tunao.
Kidini, tunaenda kidini tu, kama tulivyoambiwa sisi Waislamu. Mwanamke ni ua, inabidi ulipambe.
Hilo huwa likipambwa lazima limpambe wa mwenzie.
Na ndio maana hapo narudi kwako. Umeona hiyo style unayotaka kuileta wewe. Na ndio maana wanaume wengine wanashindwa kusimama kwenye majukumu yao.
Ndio.
Na ndio maana wanawake asilimia kubwa wanalalamika nje. Yaani unakuta mwanaume yupo ndani hajui majukumu yake. Unajua asilimia kubwa siku hizi hawajui majukumu yao wanaume. Yaani hajui kwamba yaani anachojua yeye labda nilipe ada ya shule, niache hela ya kula. Mtoto kaumwa nipeleke hospitali hivyo. Hajui kwamba huyu mke wangu hii nywele inatakiwa kurekebishwa. Hii nguo inamfaa mke wangu. Hawezi akaenda dukani kule akakuta, jamani hii nguo nzuri, ngoja nimpelekee mke wangu.
Je, wewe unajiekaje kama mke?
Sasa unanikuta mimi mke mwenyewe mama ya nyumbani, jamani nataka ushindane na mimi mama ya nyumbani.
Hilo ndo shida yetu. Hiyo ndo shida yetu Dazu, kwamba tukishaingia kwenye ndoa, haijalishi kwamba tumeingia kwa muda gani. Sisi shida yetu ni pale kwamba tunapenda sana kupewa na hatupendi kujitunuku sisi wenyewe, tunapenda kuwatunuku watu.
Kupewa ndio wewe unachotaka kusema.
Hiyo ndo shida.
Sikiliza Fau, yaani sisi ndo tumejengewa hivyo. Sisi ni watu wa kupewa. Wanawake ni watu wa kupewa.
Sasa hiyo saa
Mimi nikikupa, jamani Fau, kuna mwanaume mwingine hata umpe haoni kwamba effort ya Fau mbona ananipaga kila siku?
ni kubwa sana.
Mbona ananipa? Unajua sisi wanawake ni wajinga sana. Sio niseme ni wajinga hata tuseme. Unaweza ukaja tu na kapipi kako, Fau. Sasa Mungu wangu umenipa pipi. Unatamba.
Vidogo tu tuna
Yaani vitu vidogo vidogo hivi vinatudanganya sana.
yes.
Yaani ile wanasema kwenye mapenzi, yani jifunze jinsi ya kumuonyesha mtu kumpenda. Kumpenda sio kumzungumza, kuna vitendo pia.
Kuna vitendo ya
Sasa mtu hakupi Fau. Unajiuliza, Mungu wangu. Yaani huyu mtu hata huko anapopita haoni hata hii nguo inamfaa Fau basi.
wenzio wanafanyaje?
Utajitahidi kujiongelesha ongelesha, he. Yaani baby, he, kuna nywele fulani nimeiona, he.
Kwa hata akikufanyia hayo, hata akifanya hayo Dazu, yaani bado itabaki pale pale kwamba kama hawakujipanga ndoa hiyo itavunjika.
Atikisiki. Ni kweli, yani ndoa ni kujipanga, huwezi kukurupuka kuolewa.
Yes.
Yaani inabidi useme mimi sasa hivi nipo tayari kuachana na upuuzi wote, kuachana na kila kitu niolewe.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Na ndio maana unajua ndoa za siku hizi jamani, ndoa za siku hizi kama watu wanavyosema, wanasema siku hizi hakuna watu wanaongoza kuchepuka kama wanawake ndio waliokuwa kwenye ndoa. Si wanawake, si wanaume.
Ngoma draw.
Tena sasa hivi wanakuambia wanawake waliopo kwenye ndoa ndio wanaongoza kwa kuchepuka kuliko sisi huku masingle lady.
Kwa sababu, unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi wanaume Wanaume wengi wamekuwa wakitoka nje na wakijionyesha hadharani.
Na kukosa pia furaha ndani ya ndoa.
Furaha na
Kuna wanaume wengine hawawapi furaha wake zao.
wengine wanapewa furaha lakini bado wanaendelea kusaliti.
Huyo ni tamaa na hulka yake. Kuna mwenye tamaa na hulka, yaani huyo ni ana hulka.
Mm.
Ana hulka ya kuchepuka. Na kuna yule mwanamke mwingine anachepuka kwenye ndoa yake ili kwenda kupata faraja.
Mm.
Yule mtu ambaye aliolewa naye mara ya kwanza sio yule mtu ambaye anaishi naye sasa hivi.
Mm-hmm. Hivi anayetoka, mwanamke anayetoka anaisaliti ndoa yake na mwanaume anayetoka anaisaliti ndoa yake, nani anakosa?
Wote wana makosa.
Ah.
Wewe usitake kumtetea mwanaume. Wote wana makosa. Wewe kwa nini uiache ndoa yako? Wewe mwanaume kwa nini uiache ndoa yako?
Kwa nini umchague mwanaume peke yake ndo anakosa?
Ndio maana nimesema wote wana makosa.
Kwa nini usiseme mwanamke pia ana makosa?
Ndio maana nimeweka wote wana makosa, kwa sababu si vyema mwanaume kutoka kwenye ndoa yake na si vyema mwanamke kutoka kwenye ndoa yake.
Aha. Mhm.
Tayari nyinyi mshakuwa kitu kimoja.
Aha.
Sasa na hiyo kutoka nje wengine ni tamaa, na hiyo wengine pia ni kama hivyo mihemko. Umeomoa Fau alafu sasa uvotoka nje sasa ndio unaona, hey, Mungu wangu, kumbe kuna watu wanawake wazuri kumzidi Fau.
Mwanamke akitoka nje ina maana ameridhia na ametaka mwenyewe kutoka, hajashawishiwa na mtu yeyote. Kuna kitu ambacho kimeshindikana huku ndani na ndio maana akataka furaha nje.
Asilimia kubwa. Na ndio hiyo tunapoenda kwamba matunzo
Mm.
ndani apate matunzo, mume amtunzi, katoka nje kakutana na kijana Mansuri.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mansuri anampa, anaanza baby hii ya kusuka nywele.
Mhm. Aha.
Akiangalia, Mungu wangu, mume wangu hajawahi kunipa hata 5,000.
Aha.
Huyu ndo mwanaume.
Aha.
Unadhani atamwacha? Hata ungekuwa wewe Fau.
Sasa unipi hela mimi nifanyeje? Kuna muda unajua vitu vingine huwezi kumtetea mtu. Wewe umetoka labda yani hela ulioniachia mimi labda kila siku ya gengeni tu, wanawake sisi huwa tunabana, yani ile la gengeni tunaibana hadi kwenye vikoba hiyo hiyo, tunaibana hadi kwenye michezo ya 500 500 hiyo hiyo, tunaibana sio hadi kwenye nini hiyo hiyo. Ina maana sisi wenyewe ndio tunajihudumia. Yaani mwanaume akimweka mwanamke ndani, wanaume wengine wanaacha kwamba wewe umekaa ndani hapo unakula unashiba.
Kwa hiyo wewe Fau unakubaliana na swala la wewe ujihudumie.
Sio kujihudumia. Na ndio maana nasemaje kwamba wanaume pia kuna muda wanakosea, na ndio maana hizi ndoa zinavunjika mapema.
Ehe.
Kuna wengine sio wavumilivu. Mwanamke akigewa hela ya hiyo ya mezani, unasema hapo kwamba hiyo hela kapewa ya gengeni hiyo hiyo, aibajeti, aiweke kwenye vikoba hiyo hiyo, aibajeti tena kwenye kamchezo kadogo kadogo hiyo hiyo, si kwenye nini hiyo hiyo, aje ajipendezeshe mwenyewe.
Mimi mmoja wapo.
Mwanaume mpaka siku ya sikukuu ndo aje kukukatia kitambaa.
Si mpaka siku ya si ushukuru hata mpaka siku ya siku, hata siku yenyewe atakwambia yote imemaliza kwa watoto.
Sasa hapo mambo yanakuwa haendi sawa. Hebu kwanza huu mzani tuuweke sawa kwanza, ili mambo mengine yaanze kuwa vizuri.
Kwa mimi nachoona, yani mwanaume hakikisha unamjua mke wako, na mke hakikisha unamjua mume wako.
Aha. Mhm.
Na je, jitafakari, mimi hii ndoa kweli nilihitaji au nimeingia tu kwa msukumo wa mtu?
Hivi hivi nimesukumwa, nimeambiwa we, nenda huko.
Nimesukumwa, wewe nenda wewe. Tumekuchoka nyumbani unatumalizia ugali, nenda kale ugali wa mwanamume wako. Kwa hiyo yani hivyo vitu ukivitafakari utajua mimi hapa nipo kwa ajili gani. Hiki kitu nilikitaka mimi au sijakitaka mimi.
Mm.
Huwezi ukasema mume wangu anihudumie wakati toka kwenye mahusiano hajawahi kukupa hata pipi.
Ndio.
Unajidanganya labda akinioa anaweza akanipa. Hamna, mtoaji ni mtoaji.
Na mfano mzuri unaanzia huko, mfano mzuri unaanzia huko kwenye mahusiano.
Yeah, mtoaji ni mtoaji. Mwanaume ambaye anatoa atatoa toka huku chini, lakini ukiona mpaka huku chini anakunyima, maidia kwenye ndoa anaenda kukumaliza.
We, tulia hapo hapo.
Usikubali kodi ya meza, kubali kuhudumiwa na wewe.
Hakika tafuta ya kwako, lakini penda kupewa.
Vya kupewa ni vizuri, tena especially kikitoka kwa mtu umpendaye.
Swadakta. Tupo kwenye Brew of the Day.
Leo kwenye Brew of the Day unajua tunaye nani?
Ndio.
We, unataka kumjua?
Ndio.
Tunaye na Boss Malik Mansur.
Chuma.
We, acha kabisa. Leo kwenye Brew of the Day tunaye kijana mmoja hivi anaitwa Malik Mansur. Malik Mansur anatuambia usiruhusu mtu alete vita zake ndani kwenye nyumba yako ya amani.
Mhm.
Ni gharama sana kujiponya, kuachana na patterns zenye sumu na kujijengea utulivu wa nafsi ule uliokuwa ukiuomba usiku na mchana.
Ndio. Ndio.
Umeelewa hapo?
Mhm.
Kama bado mtu anapigania nafsi yake, ni marufuku kukuletea hiyo vita mbele zako.
Mm.
Kama nimependa hii sehemu, kama bado mtu anapigana na nafsi yake, Ni marufuku kukuletea hiyo vita mbele zako.
Ndio. Okay.
Umenielewa hapo?
Mhm.
Kujiponya ni kazi yake, kukua ni wajibu wake. Wewe sio mzigo wa matatizo ya watu wasiojulikana, wasiojishughulikia na kuwajibika kwao.
Mhm. Mm.
Kulinda amani yako si ubinafsi, ni survival.
Mhm.
Mwambie na akae kwa kuheal, mwambie akaheal kwanza huko, atafute sababu za mikwamo yake na ajiponye.
Mhm. Yes.
Mkumbushe aheshimu mipaka, japo bado mtakatiana mema, lakini hiyo kwa umbali unaostahili.
Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Ndio. Yaani
Umeelewa hapa Bwana Malik Mansuli anakwambia nini?
inaonekana aliandika kwa hasira hiyo, kama vile anakimbizwa hivi.
Na si unamjua Malik?
Mhm.
Ehe. Yaani hapa Malik anakuelekeza kitu kwamba mzigo wako usije ukamtulisha mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Una matatizo yako fao, usiyabebe ukambebesha mwenzio hayo matatizo yako.
Ya sovo. Mm.
Hujui pia yeye ana matatizo gani anapitia. Kwa hiyo binadamu tunatakiwa tujifunze kuheal.
Mhm.
Yaani mpaka Malik Mansuri anatuambia hivyo kwamba inabidi ujifunze kuheal mwenyewe.
Ndio.
Matatizo yako usiniletee. Deal na matatizo yako. Kila mtu adili na matatizo yake, deal na kuheal kwako. Ndio hiko kinachotakiwa.
Aha. Hakuna kuambizana, hakuna kupatana patana.
Wewe unampaje mwenzako matatizo yako jamani? Tunatushana mizigo mizito jamani, kila mtu adili na matatizo yake.
Unanitisha debe la misumari.
Itanichoma na mimi na misumari yangu jumlisha ya kwako, si nitapasuka.
Tantofoa ubongo.
Kila mtu a heal mwenyewe. Hii ni The Coffee Club ukiwa na Mida Zoo pamoja na
Faudhia Simba kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Channel ni moja tu, Zamaradi TV 413, chimbo la vijana. Wewe unawezaje kukosa?
This is home of reality.